E bwana, mambo vipi? Naitwa Rogers na leo nitakufundisha jinsi gani unaweza ukapokea malipo kwenye website yako kwa kutumia Visa pamoja na Mastercard. Kwa sasa hivi kulipa Visa na Mastercard hapa Tanzania ni rahisi zaidi kwa sababu mitandao ya kawaida kama Airtel Money na Vodacom wana mfumo huu wa Visa na Mastercard. Kwa hiyo leo nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukawafundisha wateja wako au ukatumia huu mfumo kupokea malipo online kwenye website yako. Kwa mfano ukiangalia kwenye website ambayo tutatumia kwa leo ni Duka Kubwa. Hii ni website ya kuuza vitu online, unafanya drop shipping. Kwa hiyo hii ni live website. Unaweza ukaingia kwenye hii website ukacheki vitu ambavyo unavipenda na ukihitaji kununua unanunua. For example, unaona hapo kuna computer, clothes, kuna nguo, kuna vitu vya nyumbani, kuna TV, kuna computer na pia kuna simu, itategemea. Kwa mfano tuseme tunataka kununua hii simu. Tukiklik hapa tukacheki hii simu, itatufungulia hapa. Kuna sehemu ya buy now, kuna sehemu add to cart. Unaona hapo kuna pay with PayPal. Ndio leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani tutatumia Mastercard na Visa card ikiwa linked, ikiwa imeunganishwa na PayPal na tuweze kupokea malipo kwenye website yetu. For example, nikiclick buy now, utaona product inaingia kwenye add to cart, itanipeleka kwenye cart hapa. Nikija hapa chini unaona hapa nikisha fill billing details hapa unaona ni kuna option mbili, pay with pay, nani PesaPal. Video iliyopita nilionyesha jinsi ya kulipa kwa PesaPal, lakini kwa leo tutaonyesha jinsi gani ya kulipa au kupokea malipo kwa kutumia either PayPal au either kwa kutumia credit au debit card. Hapa inaweza ikawa Mastercard au ikawa Visa card. Kwa hiyo mtu akija hapa akaklik kwenye debit au credit card itamletea sehemu ya kujaza data zake za card, lakini ukiangalia hapa pia itakuwa inaonyesha nchi ambayo aliyopo kwa based on location. So kwa sasa nikiweka hapo account yangu ya benki nikajaribu kupay, ina pay. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi gani tunaweza tukaweka huu mfumo na watu wakatumia Airtel Money na Vodacom kulipa na kufanya malipo kwenye website yako kwa kutumia Visa bila kutumia kadi za benki. Lakini pia mtu akiwa na kadi ya benki anaweza kafanya the same thing, anaweza katumia kufanya malipo hapa hapa kwenye website yako. So tutaanza na jinsi ya kutengeneza wallet, kwamba tunaitolea wapi. Hii hapa inatokea kwenye PayPal. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya hapa ni kutengeneza PayPal wallet. Kwa hiyo utaingia kwenye paypal.com. Ukiklik kwenye paypal.com, kama hujawahi kujisajili una click sign up. Ukiklik sign up, hii inaonyesha njia rahisi zaidi za kusign up. For example, ukisha click tu uzuri wa PayPal inakuonyesha hapa, unaona hapa ni Tanzania, inaonyesha nchi ambayo niliopo. Kwa hiyo hapa nitaweka number based on Tanzania, naweza nika click nikaweka namba, na ukiklik unafuata procedure rahisi zaidi ambazo zitakusaidia kuregister. Kwa mfano nikiklik register hapa, unaona wamenitumia code kwenye simu yangu ambayo nikija kukachukua hizi code nikaziweka hapa, watakuja wanionyeshe sehemu ya kuweka namba, ya kuweka majina yangu na kuweka kila kitu. So mimi nimeshatengeneza account, nita login, lakini ukitengeneza account ni kawaida. Lakini anyway, ukiwa unafuata hii step unafanya kila kitu au chochote hapo, ukistuck unaweza kanicheki, nitakuelekeza. I'm just available 24 hours to make sure that you make it, okay? So nikiclick hapa nika login kwenye portal yangu, okay, password is available. Nita click on sorry, password ni change password inakuwa, ngoja ni login chapo hapa. So yeah, I think this is a password. Is it? Yeah, it is. Okay. Yeah, nikilogin hapa kwamba quick security check, confirmation, you confirm your credit card received by text. Let's say ni confirm by email. Yeah, uzuri wa PayPal ni kwamba wanakuwa wanatuma security nani code kuonyesha kwamba je, wewe ndio una login kwenye account yako. That's not a big issue. Ile email ambayo umetumia kutengeneza account ndio unakuja kuitumia kama sehemu ya verification. Nikija hapa unaona kwenye email yangu hapa kuna email kutoka PayPal wananiambia niweke hizi code ku verify. So my codes are easy hapa. Kwa hiyo nitachukua hizi code nitazipaste pale na tutaendelea. Kwa hiyo lengo la kutengeneza PayPal account ni kwamba tuweze kutengeneza wallet. Yaani wallet ni kwamba mtu akilipa malipo hela yako ambapo utaikutia ndo tunachoenda kutengeneza. So hapa nitakuja ni paste hizi code hapa, then nita continue, nadhani nita login. Okay, well, receive one last text. Okay, nita login, nitapokea message hapa kwenye simu yangu ambayo itakuwa na code na nitakuja ni update hapa, then tukisha update hapa ndo tutakuja kuendelea na next step ambayo itakuwa ni kunani, ambayo inakuwa ni kuendelea kulogin kwenye portal au dashboard ya PayPal. So it's very simple, very easy, take a time. Na nadhani kama unaona kuna baadhi ya matatizo yanatokea kwenye website yako kutokana na mifumo ya malipo, labda kwa njia ya simu au ina delay au inachelewa, so nadhani unaweza kutumia hii hapa, is very efficient. Okay, so what we are going to do here, nikishaweka payment verification kutoka kwenye simu, wananiambia identity confirmed, inani redirect kwenye dashboard yangu ya PayPal. Okay, so nikisha direct kwenye nano yangu ya PayPal, utaona kama hapa balance ni 0. Yeah, I draw all the money, hela yote nimeshai draw. So nikija hapa kwa mfano nikikuonyesha kwenye activities, there are some activities I've been doing with my account past 30 days, let's say past the 19, yeah, 2021, 2022, 2021, yeah, there are some transactions ambazo nilizifanya 2021. So unaweza ukacheki, umeona nimekuwa nikitumia PayPal. Watu wanasema Tanzania haifanyi kazi, so you can see my transactions ambazo nilikuwa nikifanya previously. So it works. Umeona? Kwa ukishafungua hapa hivi, kwa ina maana mtu akikulipa hela yako utaikuta hapa kwenye dashboard. Aha, utaikuta kwenye dashboard ambao unaona hapo kwenye balance available is 0 USD, lakini mtu akishafanya malipo unaikutia hapa, okay? So that's not a big issue. Kwa ukishatengeneza sasa kama hivi hapa mwanzo, sasa unaingia kwenye simu yako unatengeneza Mastercard au Visa card. Yenyewe haibagui. Kwa mfano ukiangalia kwa Voda, jinsi ya kutengeneza Mastercard kwa kutumia Voda, utaingia namba 1, utabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, utaklik namba 4 lipa kwa M-Pesa, then utaklik namba 6 Mastercard, then utaklik namba 1 tengeneza Mastercard. Baada ya hapo watakutumia meseji kwamba akaunti yako umeshaitengeneza, na watakutumia namba ya akaunti, pia watakutumia hizi CVV. CVV hizi zinakuwaga ni namba tatu tu ambazo unakuja kuzijaza sehemu ya CVV. Umeona hapa? Hapo wameandika CSC, lakini ndio hiyo hiyo. Zinakuwa ni namba tatu. Expiration date ni tarehe na mwezi ambayo hiyo kadi ina expire, inakuwa imeindicatiwa hapo hapo kwenye kadi yako. So ukishapata hiyo card, ina maana ukija ukazipachika hapo kwenye kufanya malipo, hela yako utaiona kwenye itakatwa kabisa kutoka kwenye M-Pesa. So hiyo kwa mtu kama ana M-Pesa, kwenye M-Pesa akitaka kufanya malipo kwenye website yako kwa kutumia Visa au Mastercard, atahakikisha account yake ya M-Pesa ina pesa, na akishafanya malipo hapa hela itakatwa kama kawaida. Kama anatuma hela au analipia chochote kwenye website yake, kwenye simu yake, ndio ataona message inatoka kwenye simu kwamba amefanya malipo. Na the same thing ukija kwa Airtel, na wenyewe wana Visa, na wenyewe Airtel procedures zao ni rahisi zaidi, na wenyewe ukibonyeza tu nyota 150 nyota 60, nadhani wenyewe wameiweka kabisa kwenye dashboard kwamba inaonekana ya Mastercard. Okay, so you can see like ukicheki nyota 150 ukiingia namba 4 pia Airtel Money wanakuletea kwamba lipa kwa nani, tengeneza account. So mtu anaweza kutengeneza Mastercard account ambayo akija akaitumia hapa itamsaidia kulipa chochote na popote sehemu zote ambazo zina accept Mastercard na Visa online. Okay? So ina maana malipo yako utakuwa unayakutia hapa. So hiyo account ambayo umeitengeneza au hiyo kadi ambayo umeitengeneza, ukija kwenye PayPal account, ukija kwenye account setting, kuna sehemu ambayo inakuhitaji wewe uupdate a card, kadi yako ya bank, ili in case siku ukitaka ku draw hela uweze kuitoa kwenye PayPal uweze kuipeleka kwenye kadi yako ya benki. Lakini pia kutukia tunafanya integration kwenye website ya kwa kutumia kwa jinsi ya kupokea malipo, tunatumia mfumo wa PayPal. Kwa hiyo inabidi pia uwe na account ya PayPal ambayo tutaitumia kulink website yetu pamoja na PayPal ili Mastercard na Visa card ziweze kufanya kazi kwenye website yetu. So ukija hapa kwa mfano, ukisha login kwenye, ukisha click kwenye setting, uka click kwenye account settings, ukiangalia mkono wako wa kushoto kwenye business profile, ukishuka hapa chini kuna sehemu pameandikwa Money, Banks and Cards. Ukiklik hapa hivi itakuletea option au sehemu ambayo itakuruhusu wewe uweke kadi yako, okay? So nadhani utaona hapa ikifunguka kuna sehemu inakuwa inanihitaji mimi niweke account yangu ya bank so that in future nikitaka kufanya transactions iwe rahisi. So hii unaweza ukaona kwa mfano mimi nimeshaweka kadi yangu ya Visa, hii hapa Visa, okay? Hii hapa Visa debit card, hii hapa nimeshai connect. So sometimes ninaweza nikafanya malipo na kuna baadhi ya sehemu Nimezirecommend kwamba ziwe zinakata malipo online automatic. Unaweza kuona hii mifumo ndo nimeset kwamba kuna tumia kulipa AdSense, matangazo ya Facebook, na nalipia Upwork escrow, lakini na hosting nalipia hizo zote. Kwa hiyo nimeselect kwamba kwenye kadi yangu hii hela inakuwa inakatwa automatic kwenye mifumo hii. So nadhani na wewe unaweza ukafanya mfumo na ukafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kutengeneza account ya PayPal inakuwa verified within 30 seconds, 30 minutes, kwa haitumii muda. Ukishatengeneza account yako ya PayPal, ukahakikisha umetengeneza pia account yako ya Mastercard na Visa card au kwenye simu yako kwa kutumia Airtel Money pamoja na Vodacom M-Pesa, unarudi sasa kwenye website, okay? So nimekuonyesha kwamba hapa unaona inafanya kazi. So someone if needs to pay by PayPal, akiklik hapa itamletea sehemu ya kufanya malipo kwenye PayPal ikiwa imeshamwekea amount to be paid. Let me show you. Kwa let's say mtu anataka kulipa kwa PayPal. Kwa akisha request kulipa kwa PayPal, itamletea sehemu ya dashboard, sehemu ya login. Unfortunately I cannot login kwa sababu mimi hapa ndo administrator. Ndo nime connect hii hapa PayPal kwa kutumia email yangu, so inakuwa ngumu kuingia sehemu na kujifanyia malipo. Haiwezekani, ndo maana imeniletea hii hapa notification kwamba you are logging into account of a seller this purchase, please change your login information. Lakini hapa juu inakuwa inakuletea the same amount ambayo mtu amerequest na anataka kufanyia malipo. For example, ukicheck kwenye cart tuna dola 746, which is the same amount ambayo tunaona kwenye PayPal. Kwa hiyo in case nikilogin kwa kutumia email nyingine nitapewa option ya kufanya malipo. Kwa sasa hivi haiwezi kubali kwa sababu mimi ndo nimetengeneza hii email, hii email pia ndo nimetumia kutengeneza kulogin kwenye, so kwa hiyo siwezi kujilipa. Lakini pia mtu kama ana PayPal, kwa mfano tuseme sasa mteja wako hana account ya PayPal, PayPal wanakupa option pia ya kufanya malipo kwa kutumia Visa na Mastercard. Okay? Umeona hapo? Kwa hiyo ndio inavyokuwa hivyo. So nikiweka data zangu hapa nika click malipa, hela nitalipa, lakini hela nitakuja nikute kwenye dashboard. So this is what you are going to do right now, jinsi ya kuintegrate. Mind you, ukiwa unatengeneza hii hapa mfumo kwenye WooCommerce, hii hapa tunatumia WordPress WooCommerce. Kuna sehemu kwenye add to cart, kuna simple notification ambayo unaweza kai-add. For example, let me show you kwamba mtu atajuaje. Unaweza ukampa maelekezo jinsi ya kutengeneza account na kulipa. I'm going to show you this. So let's say niingie kwenye customize. Nikiingia kwenye customize ya WordPress ya WooCommerce, nataka ni customize sehemu ya cart, niweke notification ya kumjulisha mteja wangu kwamba hapa atalipia kwa Mastercard, lakini Mastercard inatengenezewa kwenye simu yake na nitamuonyesha jinsi ya kutengeneza hiyo Mastercard kwenye simu yake. Umeona hapa kuna sehemu ya custom content kwenye sidebar ya WooCommerce zote. Let's say hapa nitaandika kwamba unaweza kulipia kwa Mastercard kupitia Airtel Money na M-Pesa. Ngoja uone, unaweza. Okay, I'm sorry, spelling, unaweza kulipia kwa Mastercard. Yeah, what's going on now? Unaweza kulipia kwa Mastercard and na Visa kwa kutumia M-Pesa au Airtel Money, M-pesa au Airtel Money. So nahitaji hii notification. Sasa hapa pia unaweza kuongeza kwamba kutaka kwa kutumia M-Pesa, let's say, ngoja niweke tu maelezo yote, kwa kutumia M-Pesa, kwa kutumia M-Pesa. So hii ni kuonyesha ni jinsi gani sasa mteja wako ataelewa. Kuna watu unakuta hawezi jua jinsi ya kutengeneza, fanya hivi, naandika fanya hivi, alafu nitaweka fanya hivi. Lengo ni kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukaweka notification au taarifa ambayo itamsaidia mteja aweze kutengeneza hii account kiurahisi zaidi. Kwa hiyo nikija hapa nitakopi hii mfumo, let's say ni copy hapa chap.
Kwa hiyo mtu akija hapa ataona jinsi hivyo, fanya hivi, ataona ni jinsi gani atafanya maelekezo na atatumia na atatengeneza account. Lakini pia unamwambia hii ni one time, kwamba akishafanya hivi atafanya tena huu mfumo, atakuwa anafanya kazi ya malipo. So nikisema ni publish hapa, so naweza nikaandika hivyo kwa M-Pesa, nikaweka pia kwa Airtel Money. Okay, let's say hiyo tumepublish. Alafu hapa niandike kwa Airtel Money, kwa Airtel Money, Airtel Money, fanya hivi, fanya hivi. So okay, let's say tutasema tutapaste tena hii hapa. Tusema hapa tutaweka menu ya Airtel Money ambayo ni 60 na yenyewe ni namba 4. Ehe, wenyewe wanaishia namba 4 Airtel Money. So nitafuta this line namba 4, tengeneza account. Aka namba 1 tengeneza account, okay? So nikishamaliza nikisave hii nikapublish, tukiingia kwenye sehemu ya WooCommerce ya website yetu tutakuta haya maelekezo. Na lengo ni kwamba je, mtu atajuaje? Sio ile mpaka kupigia simu akuulize, oh sasa nataka nilipe account hiyo, tunaitengenezaje hiyo nani? Sasa hizi unazi update kwenye add to cart sehemu ya notification, ambapo mtu akija kwenye kulipa pale anakutana na maelezo. Yaani ikifika sehemu ya kulipa, muona hapa kwa mfano. Muona maelezo haya hapa kwamba unaweza kulipia kwa Mastercard au Visa card kwa kutumia M-Pesa au Airtel Money. Kwa kutumia M-Pesa fanya hivi. Umeona haya maelekezo tuliyoweka kule, haya hapa. Kwa Airtel Money fanya hivi. Kwa hiyo mtu akija akifika hapa anasoma, ha, ina maana nikitaka kutumia M-Pesa nitafanya hivi, nikitaka kutumia Airtel Money nitafanya hivi. So maelezo haya yatamguide. Lakini mind you, unaweza ukaweka haya yote with the same line hapa hapa, au ukaamua yaweke hapa ili mtu akisoma asome yote. Siku jump lines ndio maana umeona ime stuck, lakini I think it's good. So I'll be going to delete this later. Kwa cha kufanya hapa ndo nakuja kukuonyesha sasa. Ukishaweka notification ukamwelekeza mteja wako kitu cha kufanya, let's say ngoja nifute huo mfumo wa kulipa afu tuanze upya. So there are some plugins are installed for PayPal, nitaitoa then tutaitengeneza upya na wewe utaona. So this is WooCommerce payment pesa PayPal payment, nitai deactivate pia nitai delete. Alafu ni kuonyesha utaipataje na utaiactivate pia kwenye website yako na utaweza kupokea malipo live direct kupitia Mastercard na Visa, lakini mtu atatumia simu yake, hatatumia kadi. Lakini kwa watu wenye kadi pia anaweza kafanya hivyo kwa kutumia kadi. So tukiingia tena kwenye dashboard hapa, WordPress dashboard hapa home. Ina maana sasa tuseme sasa ndo umeingia. Ukiingia hapa utakuja sehemu ya plugin. Ukiingia sehemu ya plugin hapa uta click kwenye add new plugin. Ukiclick add new plugin utakuja hapa sehemu ya search utaandika PayPal. Utaandika PayPal, utaandika PayPal. Utaandika PayPal. Ukisearch utaona plugin ya kulipa kwa PayPal. Okay, umeona? Haya, umeona? Ukihakikisha una download au una install hii ya WooCommerce PayPal payment made by WooCommerce. Achana na hizi nyingine zenye maneno maneno mengi hizi. Umeona? Chukua hii hapa ya WooCommerce ambayo imekuwa made by WooCommerce. Nadhani pia unaona wanaoitumia ni watu 500,000 active installations, kwa hiyo na reviews ni 200, nadhani hii ndio popular. Okay, so unaweza ukatumia hii hapa. Lakini pia unaweza ukaipata kupitia hapa WooCommerce, kuingia kwenye setting wanakuwa na recommend. So ngoja tutumie kule. Au pote tutatumia, okay? Ukija hapa sehemu ya payment, hapa sehemu ya payment hapa, ukiingia sehemu ya WooCommerce general payment, ukiingia huku chini huku wanakuwa na recommend. Umeona hapa recommendation payment provider, unakuta wame recommend hiyo hiyo. Kwa hiyo ukiklik hapa pia utakutana na hiyo hiyo ambayo tumeacha kwenye plugin. So kwa kutumia plugin tukiingia kwenye add new, tuka click sehemu ya add plugin, tuki search tena PayPal, okay, tukisearch PayPal made by WooCommerce, as I said, hii hapa tuta click install, ita install na baadaye itakuletea activate, uta click activate. Okay, ikishakuletea activate itakupeleka sehemu ya plugins dashboard na utaitafuta ambapo imeingia. Let's say hii hapa, uta click settings. Ukisha click settings, hapa sasa tunafanya kazi ya kuilink pamoja na website na Ya kuilink pamoja na account yetu ya PayPal. Ndio tunachofanya hapa. Kwa hiyo ukishafika hapa una click sasa enable payment. Let's say mimi nilikuwa nishakuwa connected na APIs. Ngoja ni disconnect afu uone. Kwa hiyo ukifika sasa, kama wewe ambao hujaitumia, utaona imekuandikia hivi. Umeona? Ikishakuandikia hivi, uta click kwenye activate PayPal. Okay? So guys, in case uta fail, please check me, I will help you. Ukiklik kwenye activate itakupeleka kwenye dashboard yako ya PayPal. So hapo itakuletea kwa mfano names nini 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 kama hivi hivi. Umeona? Hapa US state utaweka nchi ambayo ulipo. Kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, anyway, utaweka. I'm currently in Tanzania, so I'll be accepting Tanzania. So ita prompt hapo, baadaye itanipeleka kwenye login dashboard. Ikishanipeleka kwenye login dashboard, let on itaniambia login with one time code, na code utanitumia kwenye namba yangu ya simu inaishia na 02. So ameshanitumia, the code is 992911. So it is 992911. So nikiclick tu itaenda itafanya activation, na ikishafanya activation itanipeleka direct kwenye PayPal WooCommerce na kuletea huko juu PayPal WooCommerce. Sasa itaniambia agree and continue. Hapa ninachofanya ni kuruhusu PayPal iwe integrated na mfumo wangu wa WooCommerce wa malipo. So ni click hiyo hapo activate and continue, wataniambia thank you for signing up. Sometimes ina pop up hiyo, lakini it's not a big issue kwamba ni ya kuwapa review tu, so unaweza kai skip. So go back to WooCommerce developer. So kisha click hapo ukai link, inakuwa linked automatically. So kama zile ambazo niliwaonyesha kwamba mpaka tutumie APIs, tuchukue APIs, tuzicopy, tuzipaste, hii hapa hamna. Hapo utaona imekuandikia connected, itakuandikia live client ID, live secret key. Hapa kuna baadhi ya maneno haya kama hapa brand name inakuwekea jina la website yako. Ukija huku chini sasa unaona kwamba enable button on checkout, kwamba mtu akifika sehemu ya checkout aweze kuona pay with PayPal, unaweza ukaclick enable. Okay, unaweza kwa enable for single product. Mtu akishaweka product moja unaweza ukaclick enable pia, lakini pia unaweza kuweka pia kwenye button on cart. I don't need this. So button on mini cart also I don't recommend this. Okay, maybe on cart fine. Cart, yani tukisha click kwenye add to cart pale tuione. Lakini button on mini cart, I'm not going to accept this. Mini cart, ngoja nikuonyeshe mini cart. So tukiingia kwenye website yetu nitakuonyesha mini cart. Okay, nikisha click activate, wananiambia hapa kwamba your settings has been saved. Okay, so nikiingia kwenye visit site, umeona hii hapa ndo add to cart, hii ndo mini cart hii. So nikafanya nikija hapa nika click kwenye view cart, napaswa nione pay with PayPal. Okay, umeona pay with PayPal hii hapa, lakini niki proceed to checkout nitakuta tena mfumo wa pay with PayPal bado unafanya kazi, ambapo hapa utakuwa advanced, lakini yale maelekezo yanakuwepo kwamba unaweza kulipia kwa Mastercard na Visa card kwa kutumia M-Pesa au Airtel Money. Kwa kutumia M-Pesa fanya hivi, kuna maelekezo ya M-Pesa, lakini pia kwa Airtel Money hapa nimeweka maelekezo, na pia nimeonyesha kwenye ukitumia customize ndio unaweza kutumia hii customize kwenye section ya cart ukaweka haya maelekezo. Kwa hiyo mtu akifika hapa akaingia akabonyeza kwenye debit au credit card, kama anatumia kadi ya Master au Visa anaweza akafanya hivi akalipia hapa direct. You see? So hapa mtu akianza kuandika kadi tu itamwambia hii ni ya Mastercard au itamwandikia hii ni ya Visa. Let me show you an example. Nitumie kadi yangu ili uweze kuona exactly what I mean. So kwa mfano mimi hii kadi yangu ni ya Visa. So nikianza kutype tu, let's say 45 13 A000 04. Okay, I'm just going to end up here. Kwa sababu nikiweka data zangu hapo someone might prank me and get my money on my card. So nitaishia hapo. Kwa hiyo ukiweka kadi yako hapo unaziweka zinakuwa zinajipanga nne nne na namba zinakuwa ni 4 times 4, so zinakuwa ni kama 16 hivi. Utaweka expiration date, unaangalia kwenye kadi yako inakuwa imekuandikia mwezi na mwaka, afu pia utacheki kadi nyingine zimeandikwa SVV, SVV, nyingine zimeandikwa SCSS. Utaandika hapo, utaandika billing details, address, uko wapi, lakini mostly Tanzania au nchi inajiselect automatically kwa sababu ya location, lakini una click pay now, na mtu akifanya payments utakuta kwenye account yako ya PayPal hapa sehemu ya PayPal. Lakini hela ikishaingia kwenye PayPal Ndo itakuja sehemu ya option ya withdraw. Nimekuwa nikitumia PayPal kufanya miamala yangu mostly, so watu wanasema oh, it's not acceptable in Tanzania, haifanyi kazi, lakini nimekuonyesha pia baadhi ya transactions zangu ambazo nimekuwa nikitumia kama kulipia hosting, kulipia domains, kulipia so many things, na nimekuwa nikitumia na sio muamala mmoja, ni miamala mingi. Umeona hii yote miamala nilikuwa nikitumia hii PayPal kufanya malipo. Nilipia Hostinger dola 27, nikalipia. So I think you can see so many some dollars nimekuwa nikilipia hapo. Kwa hiyo ndo njia rahisi ya kuintegrate. Kwa hiyo mtu ataingia kwenye website yako na kufanya malipo. Yeah, hii website nimetengeneza mimi ni ya dukakubwa.com. Hao washikaji wanauza, wanafanya dropshipping ya bidhaa mbalimbali. Kwa mfano unaona kuna Xiaomi simu na bei zao ni elekezi kabisa na unapata mzigo wako on time. On stock bado zipo nyingi simu. So guys, unaweza kutembelea dukakubwa.com, nitaweka kwenye link. So pia nimesema mtu kama anatumia PayPal, in case mtu ana account ya PayPal, ina maana atalipa kwa PayPal, ataweka email yake na ile itakatwa direct kutoka kwenye PayPal wallet yake. So thank you very much guys, this is only thing I have today to share with you. Lakini pia kama utakuwa hujaelewa au kuna mambo mengi unataka ufahamu zaidi kuhusiana na hizi payment gateways, especially nimeshatoa maelekezo kutumia PesaPal, nimeshatoa maelekezo kutumia PesaPal, nimetumia sasa hivi kwa kutumia Mastercard na Visa card ikiwa linked pamoja na PayPal. Lakini next time tutakuja kuonyesha DPO, tutakuja kuonyesha Flutterwave na payments gateways nyingine. Lakini baadaye endelea kuangalia jinsi ya kutengeneza website mbalimbali kwenye channel yangu ya YouTube ambayo nimecover so many topics kuhusiana na websites mbalimbali ambazo unaweza kutengeneza, ikiwemo website kama hii hapa ya kuuza vitu online inavyofanana exactly kama hii ya dukakubwa.com. So utaingia YouTube, utasearch RodLine, RodLine. So when you search RodLine, you'll see my channel RodLine. Ukisearch tu hivi, this is itapia hapa mwanzo, lakini umeona tuna subscriber zaidi ya 6380. So ukiklik hapa utakutana na masomo mbalimbali ambayo yanaelekeza au yanaelezea kuhusiana na web development. Ukianza kwa mfano hii ni ya malipo mengine, lakini kuna hii hapa ya kujisajili na kupokea kwa kutumia PesaPal, video nyingine mbalimbali, lakini pia zipo za jinsi ya kutengeneza websites mbalimbali. Thank you very much guys. I appreciate your time. So let's meet in the next video. Kama utakuwa na swali, anything you want to share with us, please comment na nitakujibu on time.